Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Da, acha nisikitike kidogo maana Ruby amejitahidi sana kuipambania ndoa yake, lakini imefika hatua ameshindwa kabisa, maana mwanamke ambaye ameingia kwenye mahusiano na Manara kwa sasa, huyu Priska Kisuda, ana visa vya Rushaynah vikasome. Juzi aliandika nichagulieni jina la Kiislamu kwenye ukurasa wake wa Instagram, na Manara akawa moja kati ya watu waliopita hapo na kucomment akiweka makopakopa kama yote. So hizi ni fulani inawezekana wakawa wameshazungumzia masuala ya ndoa, na ndio maana bibie Priska anataka kubadilisha dini. Lakini za ndani ambazo nimezipata, nimekutana nazo kama kodi sehemu fulani, kodi ikisema kwamba inasemekana baada ya mke mwenye visa vingi katika kitabu chake cha kusafiria kuona mchepuko na jimilikisha mume wake, umeomba talaka BAKWATA, na inasemekana tayari amepewa talaka yake na jimbo lipo wazi. Sasa ni kodi ambayo nimeikuta pahala ikidaiwa kwamba bibie Ruby amechagua kuachana na Manara kwa sababu visa vya Manara vimemshinda. Kajitahidi sana kuipambania ndoa yake, lakini mara zote Manara ameendelea kufanya visa vya hapa na pale, na hii inaonyesha dhahiri kwa nini Rushaynah alishindwa na kuamua kujivua gamba mapema. Manara ana mapungufu mengi sana, lakini pia naweza kusema Manara alimpenda sana Rushaynah kiasi amevurugwa na haoni thamani ya Ruby ambaye katoka kumzalia mtoto juzi kati, gharibu hata sidhani kama mwezi kafikisha, na Ruby ameamua kufungasha vilago karejea kwao, analelea mtoto huko. Inasemekana Ruby kaiomba taraka baada ya mchepuko bibie Priska Kisuda kujimilikisha mumewe na kuanza tashtiti, kashindwa mititi na kaamua kwenda BAKWATA kuomba talaka, na inavyosemekana dada yetu tayari amepewa taraka yake na yupo zake nyumbani kwao akilea mtoto wake. Mnakumbuka Rushaynah na wale waliokuwa wakimsema Rushaynah aliolewa na Manara ili apate femi, basi ndoa imekuwa chungu mpaka kwa yule ambaye alionekana mstaarabu, alionekana mwema na vitu vingi vikasemwa kumhusu yeye, akapewa maneno yote ya kupambwa, lakini ndoa haijachukua raundi na mwenyewe kayaaga mashindano, hajataka kabisa kuendelea na hii ndoa, na yote ni kwa sababu Priska Kisuda ameendelea kufanya tashtiti, na of course wakati Priska anafanya tashtiti anapewa nguvu na Manara, kwa sababu Manara lengo na dhumuni lake ni kumnyosha na kumuumiza roho Rushaynah. Mnajua saizi Priska anaishi kwenye nyumba ya Rushaynah na visa vimekuwa vingi sana, so Ruby kashindwa na kaenda kwao, mambo yameharibika, ndoa haipo tena. So tutegemee soon as possible Manara kutangaza ndoa mingine. Itakuwaje? Mie kwa sasa sijui, lakini nikijua nitarudi pia kukujuza ili kwa pamoja tuishi tukiyajua yote yanayojili mitandaoni. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, chagua kubaki na mimi hapa, subscribe, like, comment, usiache pia kushare. Mpaka wakati ujao, kwa heri.